Hataki kusumbua mtu. Unajua wanasema mtu akiwa na stress, punguza maswali, punguza maneno, punguza maneno ukiongea na mtu mwenye stress. Amen. Wewe unaenda kumwona mtu amelazwa hospital, anaumwa, yaani mpaka shida sindano, na unaanza maswali mengi mengi. Ehe, kwa hiyo wamekuchoma sindano aina gani? Wamekupa dawa aina gani? Yaani hata manesi wenyewe majina ya dawa zingine wanakopi na kupaste, alafu wewe unamuuliza mgonjwa ataje. Hii mambo ya kusumbuana mengine haya, wewe muulize tu hai hai, unaendeleaje? Ne, sasa niko nafuu. Sio oh, wamekuchoma sindano aina gani? Wamekupa vidonge aina gani? Acha kuongezea watu stress. Mtu ameibiwa simu na vibaka, alafu unaanza maswali mengi. Ile Samsung ile ilikuwa inapiga picha vizuri, ile ilikuwa inatunza beti, ile unajua hazikutoka nyingi, ilibahatika. Yaani kiwanda kilipotoa hiyo walifunga. Yaani mtu akiwa na stress, punguza maswali ya kijinga. Ndio, mtu amefiwa na baba yake na mama yake, unaanza hapo. Kwa hiyo sasa ada itakuwaje sasa? Baba ndo amekufa, ila sasa kusoma kwako itakuwa shida. Sijui mama, watu watakuonea. Haya maprotisi watanyang'anya yote sasa. Bado subiri mtu kichwa kipoe, kichwa kikae sawa. Hawa wanafunzi wa Yohana.